Diana,
Ndiyo.
ujue mimi nakupenda sana. Nataka nife unizike, ufe nikuzike. Sijui kama unanielewa.
George, na mimi nakupenda sana. Sitokuacha kamwe.
Kweli?
Ndiyo.
Niseme nafurahi kusikia hivyo, na nakuahidi mimi nitakuwa mlinzi wako. Ulipo nipo, ulipo. Safi. Basi twenzetu.
Haya, twende.
Mapenzi ni tawi ambalo linaweza telemka muda wowote likikauka, linaweza chumwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatuponza.
Ni ile safari niliyokuambia ndio hivi natoka.
Sawa.
Umeona yale maisha tunayoishi na shemeji yako?
Nimeona.
Mimi mwenyewe sikuridhika nayo kabisa. Nimeamua bora niende nikapambane, kwa sababu si unajua sisi wanaume tumeumbwa ili kupambana,
Sahihi kabisa.
na unajua mazingira ambayo tunaoishi mimi na shemeji yako
Ndio.
sio mazingira rafiki sana, sikuyapenda kwa kweli. Sasa acha nikapambane ili mradi nisibaki kuwa nyumbani.
Sahihi kabisa. Na mimi nifikiri haikuwa na haja ya kusafiri kwa sababu hapa kuna nafasi ya kufanya kazi, na ingewezekana tungefanya kazi pamoja hapa kwa sababu wafanyakazi ni wachache sana.
Ni kweli unachosema Nei, lakini shida ni moja, mimi na wewe ni ndugu, alafu wote tukawa tunaitegemea ofisi hii hii. Unafikiri nani atamsaidia mwenzie? Linaweza likatokea tatizo lolote hapa kwenye ofisi, ndio tutakuwa tumekwisha wote. Lakini mimi nitakapoenda kutafuta, nikirudi nikafungua sehemu nyingine, ni rahisi kusaidiana. Wewe ukikwama na kusaidia, mimi nikikwama unanisaidia,
Upo sahihi. Mimi siwezi kukupinga kwa sababu kama umeamua mwenyewe basi sawa. Wewe nenda utatukuta.
au sio?
Mimi nitakutakia tu safari njema.
Basi nashukuru sana ndugu yangu, ila kuna kitu sasa nimekuja kukuambia.
Ndio. Sahihi.
Shemeji yako, kwa kuwa wewe kama ni ndugu yangu wa damu nawe kuthamini, kwa kuwa urafiki huwa unazidi udugu, naomba ndio uwe backup, kwa maana mimi naondoka, najua namuacha sehemu salama.
Ndio. Sahihi.
Uwe unaenda basi walau kumtembelea, kumwangalia, kama ana shida atakwambia kwamba nina shida moja mbili tatu, tunasaidiana.
Sawa. Na ana bahati apata mwanaume anayempenda na Diana anakupenda sana.
Kiukweli sio kunipenda tu, hata mimi Diana nampenda, na ndio maana natoka kwa ajili ya kutafuta. Yaani hii yote ni kwa ajili yake Diana.
Basi sawa, wewe usijali. Kwa hiyo naamini hamna kitakacho kushindikana. Mimi nitamlinda.
Basi haina noma, si unajua sasa hivi vigari vyenyewe vile kupatikana. Acha mimi niende zangu.
Hamna shida, karibu sana mzee.
Poa, sasa we baki, we endelea, tuna majukumu.
Haina noma. Haina noma mzee. Karibu sana.
Poa poa.
Inaweza chumwa na ndugu, rafiki.
Shemu, wapi asubuhi?
Natoka.
Sawa, lakini George aliniachia ujumbe. Niwe nakutembelea.
Asante sana.
Sawa, kingine kiukweli mimi nakupenda sana. Kwa hiyo nimeamua nikwambie tu ukweli.
Lakini Shemu, wewe si rafiki yake George? Unapata wapi ujasiri wa kuniambia hayo?
Halafu sikia, George hayuko hapa. Naona stahili mtu anayekujali kila siku. Sasa umeng'ang'ana na George na George. Wewe George unajua atarudi lini?
Basi nampenda George kuliko unavyofikiria na sipo tayari kumsaliti. Sijui umenielewa wewe?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Usikae na yule mwanaume.
Mwanaume hana chochote yule. Na hayupo hapa. Na hujui atarudi lini. Sasa unaendelea kung'ang'ana na George. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kaa ufikirie. Kama utaweza au utatafakari vizuri, utanitafuta. Mimi naondoka.
Mapenzi ni tawi ambalo linaweza telemka muda wote likikauka. Linaweza chumwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatuponza haswa. Yeah. Usaliti wa mapenzi, usaliti.
Halo?
Halo.
Naam, Neema.
George.
Naam.
Yaani nimewaona Diana akiwa na Nei.
Umemwona Nei akiwa na Diana?
Ndiyo, nimemuona Nei akiwa na Diana tena walivyokuwa.
Aha.
Oho, lile yani walikuwa wamepiga pozi. Ah, ungekuwepo. Yaani wewe kaka ungepelekwa polisi. Sijui tu ungefanyeje wewe kaka wewe.
We, Neema, ni kweli?
Ni kweli mimi shemeji yangu naweza nikakudanganya kweli? Na mimi nikiona mwenzangu anapotea lazima nikwambie ndio hivyo.
Sawa. Sasa nisikilize shemeji yangu. Wewe usiwaambie chochote. Mimi nitakuja kuyamaliza.
Usijali, usijali shemeji, mimi kweli hivi kweli yani nimeumwaga mchele afu nje nikaambie kule pumba. Ah we. Siwezi nikaenda kuwamwagia pumba mimi. Tayari nimeshamaliza, ndio nimekwambia hivyo shemeji yangu. Ndio ukweli huo.
Mimi wewe nakuamini sana. Kwa hiyo tulia, mimi mwenyewe nitakuja kuyamaliza. Okay?
Ah, hamna shida. Kwa hiyo utachukua hatua gani shemeji yangu?
Wala usijali, nitakachokuja kukifanya mimi najua.
Ah, uchukue maamuzi kama mwanaume sasa. Sio uchukue maamuzi kama mwanamke. Ah.
Mimi nimekuelewa na nakuamini shemeji yangu. Mimi nataka kumemaliza, nitakuja kuyamaliza.
Ndio hivyo, mimi shemeji yangu mimi nakupenda sana, ndio maana nimekupa huu umbea kwa sababu umemwacha huku mke huyu mwanamke kweli. Hivi kweli anakupenda huyu mwanamke kweli?
Nimekuelewa shemeji yangu, nimekuelewa. Mimi nitakuja kuyamaliza.
Haya.
Haya.
Haya, hamna shida sasa shemeji. Nimesema ndoa yangu ndoa hayo.
Nashukuru sana, asante sana pia.
Haya, ndio hivyo, asante kushukuru. Ukitaka mengine niambie.
Wala usijali, usijali shemeji yangu.
Haya, hamna shida.
Haya.
Nimeshamwaga mchele kwenye kuku wengi. Mimi na yeye.
Halafu sikia. George hayupo hapa. Naona stahili mtu anayekujali kila siku. Sasa umeng'ang'ana na George na George. Wewe George unajua atarudi lini?
Basi. Mapenzi ni tawi ambalo linaweza telemka muda wote likikauka,
Sasa nakwambia kitu kimoja. Kaa ufikirie. Kama utaweza au utatafakari vizuri, utanitafuta.
linaweza chumwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatuponza.
Mimi naondoka.
Usaliti wa mapenzi ya usaliti kwa rafiki anda, usaliti, usaliti, usaliti unamaswa kama ukiwa kwako.
Shemeji, habari?
Safi.
Pole kwa safari.
Oh, nashukuru, asante sana.
Umechoka mwenyewe.
Nashukuru. Neema, kutokana na lile uliloniambia, nimeona nianzie kwako.
Mimi jambo hilo nakwambia lina uhakika kabisa. Na sasa hivi yuko ndugu yako Nei. Kwako mpafanya ndo kama kwake vile. Sasa hivi wewe nenda tu. Utakuta ndo kwanza sasa hivi nzo wanakula nyama.
Una uhakika na unachoniambia?
Kweli kabisa shemeji yangu. Mimi sasa ningekuongopea.
Okay, sawa. Nashukuru, asante. Acha mimi nifike nyumbani.
Basi.
Moyo ushaumia, yeah. Usaliti wa mapenzi ya usaliti kwa rafiki anda, usaliti, usaliti, usaliti.
Hakika nimeenjoy sana leo.
Hata mimi nimeenjoy sana. Hakika wewe ni tunda tamu lililokosa mlaji, na kuhakikishia mimi ndo nitakuwa mlaji wa tunda lako.
Najuta kwa nini sikukufahamu kabla.
Nei, Diana, ni nini hiki mnakifanya? Nei.
Nisamehe mume wangu.
Nei, nini unanifanyia rafiki yangu?
Nisamehe tu George, nilipitiwa. Samahani sana.
Kupitiwa kitu gani Nei? Hivi Nei, unayajua maumivu ya mapenzi? Nilikuwa nakuamini sana ndugu yangu, nikiamini kuwa nikisafiri wewe ndio unaweza ukawa backup ya kunilindia mapenzi yangu, lakini wewe ndio umekuwa mchwa wa kuyamung'unya. Diana, Diana, wewe
Nisamehe mume wangu.
hakuna, hakuna Diana. Nikusamehe kitu gani? Neno msamaha, naomba msamaha ni neno zuri, lakini tatizo tunaliharibu kulitumia. Tunalitumia hata kwa kuharibu. Tunapoharibu ndo tunaweka neno msamaha. Wewe ulikuwa hujui hiki unachokifanya? Diana, wewe si ndio ulikuwa unasema unanipenda? Wewe si ndio ulikuwa unasema nikutafutie mtoto? Wewe si ndio ulikuwa unasema mimi nafanya kila kitu juu yako? Leo umesahau nini? Wewe unajua kabisa kuwa huyu Nei ni rafiki yangu wa damu. Ni rafiki yangu kama ndugu. Umeamua kuja kunifanyia hivi tena nyumbani. Sikutegemea hiki ambacho mlichonifanyia leo. Inavyoonekana hamjui nini maana ya mapenzi, na wala hamjui uchungu wa mapenzi. Hamjui. Ni heri mtu uchomwe na mkuki wenye ncha kali, wenye chuma cha moto, kuliko kuchomwa na mkuki wa mapenzi. Haujui ni namna gani ninavyoumia naye. Nyinyi hamjui nini maana ya mapenzi. Anyway,
Mapenzi ni tawi ambalo linaweza telemka muda wote likikauka,
si unampenda huyu?
ama
Nei, wewe si unampenda huyu?
linaweza chomwa na ndugu, rafiki au jamaa,
Si unampenda huyu? Nimewaruhusu, kama unampenda, nendeni sasa mkaanzishe maisha mapya.
kwani imani ndo inatupoza haswa.